Hello, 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 hello. Yes, one, two.
Wesabiwa mwaka undu ekalanga kaiwe twaingi ngalili sya maundu. Wesabiwa mwaka undu ekalanga
Tafadhali tufungulie njia, please.
sya maundu.
Senator, tafadhali tufungulie njia hapo, please.
Aswahili momaike patila museni ni munini wa musumeyo. Aswahili momaike patila musanuseni munini wa musumeyo. Nayenene kwa kamba wivenanza matesu twameyuma twikethye.
Wapi kelele, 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 kelele?
Wivenanza matesu twameyuma twikethye.
Wapi kelele? Mbaito twaisa tuthokye maito. Aha.
Nono no vikeko uyu maundu maitũ sisye kethĩwete nikito. Nono no vikeko uyu maundu maitũ sisye kethĩwete nikito. Na munene okamba wisinesa Kalonzo no malelo na kito. Ina munene okamba wisinesa Kalonzo no malelo na kito. Tusisye. Sisya. Sisya.
Hello, check. Haya basi. Haya DJ, DJ, DJ. Mbaito mama saku mwipoa. Nienda tukevyani maito wiper, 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 wiper. Wiper, wiper. Naomba gavana Wavinya tafadhali chukulia program.
Mbaitũ mwese mwenge mwai muse na mavinda onthe mwamwe andu ma maana na andu ma ndaĩa pyũ. Kũũ nĩ kwao, kũũ nĩ kwao, na mũnene witũ etawa ithe witũ nĩ Wiper, Wiper, Wiper. Tena munene witũ His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka vaa. Aya, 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 bado tulianita vyolongi tena keva. Nae, tena e, tena e, wa Munyoro. Nimwona Riggy G, nimamwona, niendae kũmũtavya nyenye na syĩndũ itatũ nono program ĩno nĩendonenga mũnene na mheshimiwa wenyu baba, mheshimiwa wa Kithima, mheshimiwa wa nenda His Excellency atwaĩĩsye mkutano. Microphone for His Excellency, please. Microphone.
Imemeza.
Ananga microphone.
Sure.
Thank you. Fanyeni hivyo. Mbaitu mama tumwe aseo. Matuu hoye. Nepateni Wiper. Wiper. Tuweke Wiper Ruto na Raila kuweke simama nyakuku ina ngwe Wiper. Wiper. Hey. Asanteni. Sasa ndio manakanai isi akimwasi orie kanondo tukavyo masaku kukabikeka ave matumwa miwe kunange makofi nondo mwaka wezaza jabu. Kumekucha, kumekucha, kumekucha. Kabla wawili waongee, wacha niwatambulishe kutoka kule. Mheshimiwa Robert Mbui alionga mabosi, mama onekane vizuri. Mheshimiwa Robert Mbui, mjumbe wa Kathiani na Deputy Minority Leader, ana sifa Kenya nzima. Tumpigie makofi tena. Hapo kuna Francis Mwangangi, Deputy Governor wa Wavinya. Waebe na Kabamama, Senator Kavindu. Senator Kavindu ako hapo.
Hata hapa wengine naona mwana Mheshimiwa Kala ako hapo, hao wengine na Ndei na Kundei, Ndei yako hapo, Onesmus yako hapo, lakini wacha niwaonyeshe waheshimiwa. Mheshimiwa Basil, tena Mheshimiwa Basil hapo kuna mheshimiwa ndio hiyo. Huyo atawasalimia dakika moja, ngojeni. Ngoja, ngoja, tulia. Hapo kuna Senator Wambua. Unamwona Senator Wambua ndio huyo, Senator wa Kitui. Na pale kuna wakili mashuhuri anaitwa Njiru Ndegwa, wakili Ndigo Jero. Njiru Ndegwa ndio huyo kijana ametia fora, hatuwezi kuguswa kama ni wakili, kijana mzuri. Na pale ngoja kidogo, Mheshimiwa Mwango yule Mheshimiwa Starehe ako hapo. Na hapa nataka kijana aonekane, Senator Methu huyu Aisia, nataka asimame pale. Senator huyu, thank you. Mjumbe wa Tetu, mbunge wa Tetu vile vile. Oh, wa Tetu. Esa, Wandeto, Mheshimiwa Wandeto huyo kutoka Nyeri. Aha. Alafu hebu angalieni hapa, leo kumekucha.
Hapa.
Pale kuna mheshimiwa aliyekuwa waziri, alikuwa seneta, Mheshimiwa Linturi kutoka Meru hapa hapa. Thank you.
Kaguchia Mukurweini.
Mheshimiwa Kaguchia ako hapo, Mheshimiwa Kaguchia Mukurweini ako hapo.
Mejja Donk.
Mejja Donk. Oh, Mejja Donk ndio ule. Na kuna Mheshimiwa Musili Mawathe kutoka Embakasi South. Ngoja tumalize waheshimiwa kwanza. Kuna Mheshimiwa Peter Mwathi, na kule kuna chairman wa Jubilee anaitwa Saitoti Torome, ndio huko kule Jubilee, anawakilisha Uhuru Kenyatta. Hapa kuna Mheshimiwa Itwiku Mbai. Unamwona Itwiku Mbai? Who is that?
Charles Kilonzo.
Oh, Charles. Hey, Charles wewe. Charles Kilonzo. Hey, imagine Charles. Hey, thank you. Thank you, Charles. Thank you so much, Charles. Na kuna ma MCA chungu nzima. Hapa kuna Mwanamonga, kuna kijana Gen Z pale anaitwa Kamau. Huyo sasa anataka huyo sasa. Kwa hivyo pengine dakika moja, gavana umemaliza, nipatie seneta, mama seneta aseme jambo moja, Mheshimiwa Basil jambo moja, lakini hebu tukesi, ngojeni, ngojeni kwanza. Mumanye Kenya imepinduka, wawe na JB Muturi. Wangapi anakaribisha Muturi tena? Wangapi anamkaribisha Riggy G? Wangapi? Wangapi anakaribisha ndugu yangu Eugene Wamalwa? Aya, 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 aya. Kumekucha, ama sivyo? Ngoja sasa seneta apatiwe microphone 1 minute. Senator Kawa mama 1 minute. Iko karibu microphone. Ikichelewa tutaongea kule Machakos. Akimbiziwe 1 minute. 1 minute senator, 1 minute. Kama ifiki hata microphone kukufikia itakuwa shida. 1 minute.
Kimbizia Senator, 1 minute. Baito mukona ikokie. Tukwete na tukailela. Thank you. Senator, 1 minute. Microphone inamwangusha. Weka microphone. Baba te microphone bayo ndonge. Inakataa. Microphone. Ay, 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 ay. Mama, hebu mama Kavindu ndio huyo. Hebu mwekelee tena, anataka kuongea. Microphone. Atapatiwa hiyo yako basi. Microphone. Gari irudi nyuma kidogo basi. Wewe senator, gari irudi nyuma kidogo. Irudi huko.
Andu maitu mwaseo mbaitu mwaseo ingi nina manane mombendete nundu ni mwadimandi nenene.
Aye, senator, ongea sasa.
Sawa. Yue pa maundu neli kana tatu ithi ithyonthe Ukamba na Kenya yonthe yaisye ni Kalonzo wa Musyoka. Na mataila ala twina makuu mataila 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 moka lunjai mataila moka mwigata kivila cha musume mwikarata kwange wengine mundu ni mwewa ni Kalonzo wa Musyoka ni mwewa akwatene na Rigathi Gachagua Wamalwa na Alangi ni mwewa na kwaja kwa nata ni muone maitu asanda mwaimo tinga.
Okay. Thank you. Thank you. Apatiwe Basil. Basil, microphone, 1 minute. Basil, 1 minute. Microphone. Haraka, haraka. Haraka bwana Kelly, Kelly, microphone kwa Basil. Test it while you are moving. Test it while you are moving. He's now taking time with the micro. Patia microphone, Kelly. Microphone. Wa, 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 wa. Ay, ay, ay. Mwingi bie. Kubika na microphone sia mbao vika kula sia leo vika. Hivi na leo, leo ni leo, asemaye kesho, yule asiye na mwana afanye nini? Aeleke jiwe. Ama mwasemaji? Asante. Tunataka Kasongo mahali alipo ajue dunia imemkataa. 1 minute. 1 minute. Sawa sawa Basil. Hey, wewe vuvuzela. Vuvuzela. Nyamaza, tuna wakati. Then ongea mheshimiwa. Thank you. Thank you. Thank you. Wambua ako hapo tu because he's there. We utilize the microphone 1 minute.
Matua! Matue! Matua! Ndio mwino tanu kweli. Mwana Kalonzo wa Musyoka. Wa Musumbe. Wa Musumbe. Wa Musumbe. Mkulima kwa viende. Sasa sisi tunatembea huku Matuu siku ya leo na tuko na wageni. Hatutaongea sana.
Thank you. Thank you. Thank you. Matuu hoye! Nikisema Ruto nipe one term. Ruto! Kasongo! Kindiki! Kenya kwisha! Mbaitu mwazio yengi. Nataka niseme mawili alafu nikaribishe hawa ndugu zangu. Mbene muve munene Matuu nundu kwa kuma kwa record. Engotunge angavana wenyu Wavinya muvea nundu wa kwikia bidii. Angetungia ndongo isio nde muvea. Iyo ethwa nimuonie kila kikiwe Tseikuru. Na unajua mimi nashikanisha hapa, mimi kuja kulima economic refugee, nalima hapa lakini nyumbani huko Tseikuru. Muliona ile ilifanyika jana. Nilipatiwa idhini na watu wa Kitui County, wakaniambia niende na nisirudi bila kuleta matokeo mazuri. Nyinyi mnasema hivyo? Wangapi wanasema Kalonzo enda? Wangapi wanasema Kalonzo enda? Ni kama vile Wavinya anasema nisipoenda atasema kweke ya kumbe nina vinya. Lakini tunaenda na tunza sababu. Sababu kwanza, sasa Kenya kuna mapinduzi ya akili. Vijana Gen Z jana wamesema hawataki Ruto kusema ati awe forgiven. Gen Z power! Gen Z power! Wangapi wanasema hawakubali hiyo apology ya Ruto? Wangapi wanasema wanakataa? Aende asiende? Wangapi wanasema Ruto aende? Hiyo ndiyo taarifa. Hiyo ndiyo taarifa kutoka Matuu. Sababu wao wameharibu nchi, watoto wameuawa, hakuna hata kulipa ridhaa. Kumbukeni pale kwa Muindi Mbingu na mwana kozini wa ndakamea Muindi Mbingu Rex Masai, tulimzika pale, aliuawa na risasi iliyopigwa na polisi, polisi wanaosimamiwa na serikali ya Ruto. Hadi wakati huu apology kwenda kusema I apologize kama nimfanyie mtu, hiyo ni apology ama ni kuchekelea watu? Wangapi wanakataa hiyo apology ya Ruto tena? Na tunasema ni lazima ridhaa zilipwe kwa maisha ambao watoto walipoteza. Uchumi umedhoofika, na ndio sisi anaenda kufungua manyumba kwa watu, na hali ni hii manyumba imejengwa hapa Matuu ni private investors. Serikali sio kazi yake kufanya investment. Kwa hivyo hii kodi hii ya Ruto, tukichukua mamlaka hiyo tutatupilia mbali. Wangapi wako pamoja na sisi? Tukichukua mamlaka, watoto wetu kwenda vyuo vikuu, elimu kutoka primary hata kutoka pre-primary kupitia primary ile tulianzisha na Kibaki mpaka sekondari mpaka chuo kikuu itakuwa ni ya bure. Na hiyo pesa, hizo pesa za kusomesha watoto wetu ni zile ambazo zimeibiwa na serikali ya Ruto. Hizo pesa zinatosha kabisa kugharimia elimu ya watoto wetu. Higher Education Loans Board, hapa kuna wazazi watoto wamechukuliwa vyuo vikuu lakini hawana uwezo kwa sababu wanaitishwa mambo ambayo hayaeleweki. Kwa hivyo Higher Education Loans Board tutarudisha mara moja. Na hii sheria ya Ruto ambayo anatangaza kiholela bila hata kuhusisha bunge ama seneti, hizo zote tutatupilia mbali. Na tunatoa onyo kwa wale watu ambao wanasikiliza maneno ya Ruto na kufanya kamunara ya nchi, wajue serikali itakuja, kwa sababu lazima tuondoe wizi, tuondoe ufisadi. Ulusani wa mbe Kenya itakwisha na Ruto na serikali yake. Inyumba yetu mwe tayari, mwe tayari tuthi sawali ino.
Na andu mama tume kulia silio kunonene kituka mina. Wana wazi hata. Hebu angalieni sasa eneo nzima hii ya mlima, huku kunaitwa Mlima South. Kama sivyo, huko si ni Mlima South. Ile mlima yenyewe wote watu wameamua na mtaambiwa na ndugu Riggy G vile wameamua. Kwa sababu hii ni pesa yenu. Ruto akija na pesa zenu kuleni, na mwambia zitoshe, ile mzingine mumeiba kwenda rudisha pia. Kwa hivyo mimi nataka kwa leo mwene tukubaliane mbaitu kana mundu no aenukie ala kwa sana enukie koko lolo. Na nashukuru polisi wetu. Nimeona polisi wetu hapa wamepiga saluti, na nataka polisi wa Kenya wote waige mfano wa polisi hapa Matuu, kwa sababu wao wakiangalia payslip yao hawana kitu ya kupelekea watoto nyumbani. Jana nilisema kabla ya tear gas kutupa polisi, kutupa tear gas, kwanza angalia payslip yako. Ukiona hiyo payslip imedhulumiwa na Ruto, usitupie mwenzako tear gas. Ukimwona Ruto mtupie yeye mwenyewe, ama sivyo? Wangapi wanasema Ruto atupie tear gas yeye mwenyewe? Asanteni.
No, patia Riggy G, yeye mwenyewe. Patia Riggy G ndio ataongea atawapatia. Sahi. Patia Riggy G.
Oh, gavana, tutaongea mwisho tukimaliza. Ngoja Riggy G sasa wasalimie. Sawa ndivyo hivyo.
Haya, asante sana. Matuu. Matuu. Waito moyaseo. Moyaseo enge. Moyaine mseo. Na mavinda onde. Andũ aitũ mũrĩega. Hapa ndio Matuu. Hapa ndio Matuu. Mimi nimekuja kusikiza ground. Ground inasema nini? Ground inasema nini? Ati mnasema nini? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Harambee! Harambee! Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Arap Mashamba, wewe mwizi, wewe mtu bure. Harambee! Harambee! Wakamba mumeamua hamjaamua? Mumeamua hamjaamua? Mimi nimefika hapa jana pale Sekuru kwa huyu mzee kiongozi wenu, na nikakuja na delegation kubwa kutoka mlima, na sisi tumekuja kuongea na nyinyi kwa sababu sisi na nyinyi we are cousins. Kweli ama uongo? Lakini tumeenda hasara kubwa kwa sababu hatukuwa tunakaa chini kuongea. Sasa huyu kiongozi wenu na mimi na wengine tumeketi, tumesema sisi ni kitu kimoja. Tumekubaliana, tumekubaliana. Sisi tunaenda mawindoni sasa, tunaenda kutafuta serikali, na tunataka kuomba ruhusa kwenu, mtupatie huyu kiongozi Kalonzo Musyoka, tukatafuta serikali pamoja. Tumekubaliana, tumekubaliana, mmetupatia huyu kiongozi, na mimi nataka kumhakikishia nyinyi, sisi hatuwezi fanyia madharau ili amezoea kufanyiwa. Unajua wao watu wa madharau nyinyi kama jamii ya Wakamba, kweli ama uongo? Wakati ya jamii ya Wakamba kutafuta heshima ya jamii ni sasa, na njia ya nyinyi kuheshimika, njia ya nyinyi kuheshimika ni kuungana nyuma ya kiongozi huyu Stephen Kalonzo Musyoka. Huyu Kalonzo Musyoka akisema right inakuwa ni nini? Akisema left inakuwa ni nini? Na mimi nataka niseme ako na chama yake ya Wiper. Hapa Ukambani kila mtu achaguliwe na tikiti ya Wiper. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Ndio huyu Kalonzo pia akuwe na nguvu, si ndio? Ndio akija kuketi kwa meza na sisi anasimama kama mwanaume. Lakini mkimchanganyishia watu, ingine independent, ingine sijui nini, atatoa wapi nguvu ya kuongea na sisi? Pale kwangu iko chama naitwa DCP, mmesikia? Mnajua alama yake inasema nini? Nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP. Sasa watu ya kusikiza ground na watu ya Wiper wanaketi meza moja, na nyinyi mkimheshimu kiongozi na mumshikilie nyumbani na mumpatie nafasi azunguke, atafaulu. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na sisi hatuna ajenda ingine Kenya. Unajua huyu Kasongo anajaribu kutusomea ati hatuna ajenda. Sisi tuko na ajenda. Ajenda ni one term. One term. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema aende? Ya mwisho. Ya mwisho. Ya mwisho. Ningetaka kuomba huyu gavana mama mshikilie yeye. Mtamshikilia? Mtamshikilia? Ndio naye Kalonzo akiondoka amuache hapa Machakos, si ndio? Ashikilie boma, si ndio? Na hawezi shikilia boma kama mnamsumbua. Muunge mkono, mumuombee ashikilie hapa Machakos, naye kiongozi wenu atembee Kenya. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Huyu Kasongo ni msukume? Ni msukume wewe? Ni msukume? Ni msukume? Huyu Kasongo tutamsukuma. Na tutamsukuma kwa sababu ameharibu Kenya. Na tutamsukuma kwa sababu Kenya hawezi endelea akiwa kwa kiti. Kwa hivyo mimi nataka kuuliza majenzi, majenzi mpo? Majenzi mpo? Nyinyi majenzi, nyinyi majenzi ndio dawa ya Kasongo. Nyinyi majenzi ndio dawa ya Kasongo. Mmechukua vitambulisho, alafu mchukue kura, alafu siku ya uchaguzi mtakuwa na ile masimu yenu mnapeperusha matangazo moja kwa moja kutoka polling station mpaka Nairobi. Tumekubaliana? Matuu hoye! Matuu hoye! Mimi nikirudi nyumbani nisema mko sawa? Tuko pamoja. Mtaamuka mapema kufukuza Kasongo? Mtaamuka saa ngapi? Hadi saa ngapi? Hadi saa ngapi? Hapana bana, mtachelewa. Hapana, mtachelewa. Dawa ya kufukuza Kasongo ni kuamka saa 8. Si ndio? Si ndio? Harambee! Harambee! Tumekubaliana. Tumekubaliana. Mimi leo nitaoa mzuri. Nimefurahi sana kuona vile mmejitokeza. Mimi naona hii safari ya Kasongo ya kwenda nyumbani ni mara moja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
Thank you, thank you. Harambee! Harambee! Mimi niko na sababu ya kusema Kasongo na rais anaanza kusema hajui kwanza, hajui ni kina nani wanafanya hiyo kazi. Yeye ndiye rais wa nchi ama ni rais wa huko Bungoma? Eh? Si rais wa Kenya. Sasa yeye anaanza kusema ati hajui nani anashika na kuwaua vijana wetu. Alafu nyuma yake anarudi kusema kama kuna mtu nilikosea Anasema ati kama ni kumaanisha hajui kama alikosea mtu. Ni kweli? Ametukosea hajakutosea? Sasa mimi alinipatia kazi. Kazi ile Kasongo amenipatia ni ya kuhakikisha kwamba yeye ni kazi Kasongo yeye ni mtatusaidia jamani? Kasongo tumpeleke nyumbani. Lakini nikiwa hapa Matuu nataka kutoa onyo. Wewe Kasongo, tunataka ujue this is not business as usual. Yale maovu yote umefanya wewe mwenyewe, marafiki zako, tukiingia katika serikali wewe lazima utawajibika. Jamani, hatuwezi kuwa na kiongozi kazi yake ni kushinda kila kitu kuchukua madeni. Kila hapa mmoja wetu hapa mmefungwa kwa madeni. Na hizo madeni hatuoni zinafanya kazi gani. Sasa tunataka kumuonya Kasongo, sisi tukiingia hayo madeni wewe utaelezea Wakenya zile ambazo umepewa wewe lazima zirudishiwe wananchi wa Kenya. Ni wangapi wanaunga mimi mkono hivyo? Hebu nione jamani, watu lazima wajibike. Na Kasongo tumwambie hiyo kitu ulikuwa unasema ni ati una apologize, tafadhali weka, kwa sababu huko Kisumu hiyo mambo tupa kwa Lake Victoria. Wakenya wamekataa kata kata. Harambee! Harambee! Asanteni sana, Mungu awabariki. Riggy G.
Haya. Sasa kuna jambo nimesahau. Nimesikia Kasongo anakuja hapa. Nimesikia Kasongo anakuja hapa kutembea. Sasa hapana, hapana, wacha tukubaliane. Unajua huyu Kasongo anatembea na pesa na magunia. Mimi nataka nichanue nyinyi. Nimchanue. Nimchanue. Alikuja pale kwetu kwa mlima. Mimi nikapiga hesabu, nikauliza hii ndovu itazikwa pamoja na pembe? Tukasema wacha tung'oe alafu tuzike ndo. Sasa huyu Kasongo akija hapa, vile tulifanya pale kwetu ndio nataka mfanye. Mkisikia unaitwa mkutano yake na chief na assistant chief na MCA na mzee wa mitaa, kwa sababu anakuja kupatia nyinyi uongo. Ni muongo si muongo? Sasa bei ya kusikiza uongo iko juu kidogo. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mkutano ya Kasongo ya kusikiza uongo, usitoke nyumbani bila shilingi 2,000. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Ukifika pale kwa mkutano, akitaka umpigie makofi aongeze 1,000. Tumekubaliana? Ukifika hapo, akitaka ucheke uoneshe meno shilingi 500. Kwa hivyo kuja mkutano wa kusikiza uongo, kupiga makofi na kucheka ni 3005, na msidanganywe ati mtapewa pesa baadaye. Wala watasema simu kabla huja kuja mkutano upewe pesa, weka kwa mguu, kwa sababu huyu mtu ni muongo. Lakini tumesema hii pesa kuliko kule yote, si tumtoe yeye ndovu tutoe pembe. Mtajitokeza kuchukua pesa, na hiyo pesa mchunge, si ndio? Hiyo pesa hapana ya kupeleka nyumbani, hiyo pesa hapana ya kununua mbuzi, hiyo pesa hapana ya kusomesha mtoto, hiyo pesa imelaaniwa kwa sababu ni ya wizi. Hiyo pesa ni ya kukula hapa sokoni na kwenda nyumbani. Tumekubaliana? Tumekubaliana?
Na sana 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 hiyo pesa utumie kulipa madeni. Kama uko na deni ya Shaila ulipe na hiyo pesa. Alafu hata bibi kama unampenda usimpelekee nyumbani, akuje hapa sokoni umpatie yake. Tumekubaliana? Harambee! Harambee! Niko na kiongozi wetu kutoka Meru, Mheshimiwa Mithika Linturi.
Asante sana Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi na hawa watu wote wa hapa Matuu. Bwana asifiwe! Bwana asifiwe tena. Mimi nimekuja hapa tukiwa na kiongozi wetu wa chama cha DCP na wale wengine ili tuweze kusikiza ground ya watu wa hapa Matuu, wa hapa Ukambani wanasema nini. Watu wa hapa Matuu mnasema nini? Hata mnasema nini? Kama mnasema one term, kila kitu nataka kuwaomba, sababu jana tumekuwa Tseikuru, tumepatiwa Kalonzo, tutengeneze urafiki na yeye, tutembee na yeye, tuweze kuona vile tutaweza kuunda serikali ijayo. Ombi langu ni kwamba mshikilieni yeye, tukae na yeye, na ili tuweze kuhakikisha Kasongo aenda nyumbani, tunataka kuhakikishia nyinyi wananchi wote wa Kenya, wale waunga upinzani mkono, tutahakikisha ya kwamba tumewapea kiongozi mmoja yule ataweza kushindana na Kasongo. Si sawa? Yeyote yule tutamtoa, si tutasimama na yeye? Sasa hii hesabu ni kama imekwisha. Ukiangalia kura ya Wakamba, kura ya Western, kura ya kule Meru, kura ya mlima yote ni zaidi ya kura milioni 8 ile tunaanza naye. Kasongo ako nyumbani ama yuko nyumbani? Ako nyumbani ama yuko nyumbani? Kasongo tangu tuungane pamoja alali. Leo nasikia wamkoa kule Nyeri, yule mtu wa Soprano ako Meru kesho, kila wiki moja anakuwa Meru mara 10. Lakini tunawaambia Meru ishahama, mlima umehama, wote huko katika upinzani wa kupeleka Kasongo nyumbani. Harambee! Harambee! Uso aitie Sugoi ama aishie wapi? Siende Sugoi. Asante ndugu yangu, tulikupenda lakini wananchi wa Kenya umeharibu uchumi, umeharibu. Sasa funga virago, anza kujipanga kwenda nyumbani. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, majenzi mko? Jenzi mko? Nimekuja na kijana mmoja ya Gen Z kutoka pale Nyandarua, anaitwa John Mebo. Mnamjua? Mnamjua huyo kijana wa Gen Z? Wacha akuje. Wacha huyu Gen Z akuje hapa. Wapi huyu Gen Z? Wapi huyu Gen Z? Majenzi mko? Haya, niko na huyu kijana Gen Z.
Matuu oye! Matuu oye! Wakamba oye! Aende asiende! Aende asiende! Aende asiende! Aende asiende! Mimi nataka niwaombe viongozi wetu, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, nyinyi muendelee kuungana na mkae pamoja. Ile kitu tunawaomba, William Ruto alisema anataka term mbili na ni sawa sawa. Alisema anataka term mbili na ni sawa sawa. Term ya kwanza ni hii, term ya pili nataka muungane, msaidiane, tukimfikisha nyumbani, term ya pili mumweke jela aende akamalizie huko. Afungwe asifungwe? Afungwe asifungwe? Ni mwizi si mwizi? Jambo la pili, huyu mtu anaitwa Kasongo aliua vijana kama mimi na anataka kuomba msamaha. Kama anataka tuamini msamaha yake ni ya ukweli, kwa sababu kazi ya Kenya imemshinda, kwanza resign ndio tufikirie kama tunaweza msamehea. Awache kazi ya basi wake. Jambo ya mwisho, Kasongo alisema mambo Kasongo, Mapanga le. Kasongo alisema ati mambo ni matatu, hata mambo yake ni matatu, ila ajiondoe ama ajinyonge ama tumuondoe. Na mambo ya Kasongo ikifika 2027 ni kufinish, ni kufinish, ni kufinish. Wacha nione watu wanasema kufinish kumalo. Asante sana.
Aya, Matuu hoye! Nimukwenda kwithukisya Mheshimiwa Wamalwa, musikie watu wa Ingo.
Harambee! Harambee! Matu wa Matuu, mwaine moseo maminda onde mulembe. Hebu tusalimiane kidogo, mulembe, mulembe. Hey! Kumbe mnajua hiyo pia. Mimi nawaletea salamu kutoka Western Kenya. Kule Bungoma Trans Nzoia tumesema one term. Hapa Matuu mnasemaje? Kule Kakamega tumesema one term. Kitui mnasemaje? Kule Busia na hata Vihiga tumesema one term. Makueni mnasemaje? Ukambani mnasemaje? Ruto, Kasongo, Zakayo, nione mikono tena, mnasema one term. Leo tuko hapa. Jana tumekuwa Tseikuru, Kitui County. Tumekuja kuwaomba mtupe kiongozi wenu Kalonzo Musyoka. Kitui wamekubali, wamemrelease jana. Leo nashukuru gavana Wavinya Ndeti kutukaribisha hapa Matuu, Machakos County. Tuko hapa kuwauliza watu wa Matuu, watu wa Machakos, tafadhali munakubali tuchukue huyu Kalonzo Musyoka twende tuunde serikali na yeye? Kwa mikono nione wale mmekubali. Hapa mkituona sisi tuna heshima kubwa sana na huyu kiongozi wenu Kalonzo Musyoka. Tunaheshimu yeye na tunamwamini. Kule tunaenda kuwinda, twataka watu waaminifu kama Kalonzo Musyoka. Yeye akisema ako na wewe, haki ya Mungu Kalonzo atakufa na wewe. Na huyo ndiye anajua sana ni Raila Amolo Odinga. Amesimama naye mara ngapi? Tatu. Leo Raila ako kule Nyanza na Kasongo. Sisi tumesema nataka hapa mseme Kisumu, Raila asikie, Kalonzo ako hapa na watu wake. Mumesema Ruto ni? Ruto ni? Hiyo tumeamua. Hiyo ndio sasa tuko hapa kusema mturuhusu tembee pamoja. Hii safari sio ya kwanza. Mwaka wa 2002 nilikuwa kijana mdogo, nilikuja hapa na ndugu yangu Wamalwa kijana. Tulikuja hapa na Mwai Kibaki, tukatafuta huyu Kalonzo, tukatafuta Ngilu, tukaenda tukaunda serikali ya NAK. Leo nawaambia, mkiona Riggy G hapa, mkiona Linturi, mkiona huyu mtu anaitwa Spika, mjue ya kwamba serikali iko inaundwa. Mko tayari tuende serikali? So kutoka Matuu tujue ya kwamba yule mtu wa Sugoi tunamwelekeza Kasongo asonge hadi wapi? Tukirudi hapa tena na huyu Kalonzo, tutakuwa hapa vile mmetuona hapa, tuko na rais, tuko na deputy president, tuko na prime minister. Hii timu unaona hapa, this is the incoming government. Tunaomba tutembee pamoja, tuunde serikali pamoja. Kwa ndugu yetu aliomba msamaha Bwana Ruto kwa Gen Z, leo ukiwa kule Kisumu, kama kuna pahala vijana waliuawa sana ni Kisumu, ni Siaya, ni Migori. Bwana Ruto, if you are genuine, start by apologizing Nyanza huko leo, na ukubali maiti waliojaa Jaramogi Oginga Odinga Hospital, vijana Gen Z, ni wewe na polisi wako mliwaua. Hauwezi sema una apologize bila kukubali makosa yako. We must have first of all truth, then we must have justice before we have an apology and reconciliation.
So let us have a truth, justice and reconciliation committee through a genuine apology. Sio kama ile umetoa jana. Tuko pamoja jamani? Mwisho nawaomba, tumekuwa Ukambani, nataka tuende Western. Mnakubali tuende na Kalonzo Western? Mnakubali tuende na Riggy G Western? Tuende na Linturi Western? Tuende na spika wetu Western? Wangapi wanasema tutembee pamoja? Asante, Mungu awabariki.
Kabla nimalizie, huyu bwana Saitoti ndiye chairman wa Jubilee. Mwenye party leader wa Jubilee anaitwa nani? Anaitwa nani? Hata tulikuwa jana na Jeremiah Kioni, pengine Kioni anasema tutampata Athi River. Ngoja Seroney Saitoti wasalimie dakika moja.
Harambee! Harambee! Kasongo wapi? Asanteni sana watu ya Matuu. Mimi nawakilisha chama cha Jubilee, chama ambaye ni cha Uhuru Muigai Kenyatta, ule aliongoza vizuri, na ameniambia niwapatie salamu zake. Mumezipokea? Mmepokea salamu za Uhuru? Kwa hivyo sisi Jubilee tunaungana na vyama zingine za upinzani ili tuwaletee uongozi mzuri ule utajenga mabarabara yenu, utaleta maji hapa Ukambani, tufanye irrigation na tuendelee mbele. Kwa hivyo sisi zote tuko pamoja na tumeshukuru sana vile Wavinya Ndeti ametukaribisha hapa wakiwa na Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo wananchi, mkae hivyo, muwaunge mkono wakitembea huko kutafuta kura, na nyinyi muendelee kudumisha kura zenyu hapa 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 Ukambani yote. Asanteni sana.
Baito mwikuona tuinaendia inge pale Mheshimiwa MP wa Masaku yonthe, Mheshimiwa Kamene pia amefika. Ehe. Alafu nimemwona Mheshimiwa Jessica Mbalu kutoka Kibwezi. Nimemwona Mheshimiwa Kimilu kutoka Kaiti Makueni. Wacha niseme kitu kimoja pengine, because bado kule kuna watu wengi na Kamene ni county women rep, vile vile atasema kabla Wavinya kukamilisha. Nenda kwa ziomba itu. Ni munoni andu mana ndiye ikulu kuthiunywa chai kwa Kasongo. Mliwasikia? Mimi nilitabiri wakati wa Uhuru na Ruto, wakati watu wengine walikuja kunipatia notice pale Machakos, kasema Kalonzo, hey, hey, twende utonie nzia, hey, hey, siabe na siongo ye, hey, hey. Nilimwambia Uhuru, chukua hawa wanaume nimekupatia wao, uende na wao, lakini sema kwa heri kwa kuchaguliwa. Leo hii mtu yeyote kutoka Ukambani ameenda kuweka magoti mbele ya Ruto na kusema tunaenda, Your Excellency, tunataka barabara, tunataka maji hii na hiyo pesa. Kazi wenye kuleta hiyo pesa wako hapa, Mheshimiwa Kamene, Mheshimiwa Robert Mbui akiongoza na hao waheshimiwa wote, pesa zinawekwa kwa bajeti. Hakuna pesa ya Ruto anapeana. Katiba tuliyoweka na Kibaki na hakikisha mwananchi anapata haki yake. Kwa hivyo hakuna tena, na zile zingine ziletwa kwa county government, na ni kazi ya Senator Kavindu kupigania ile ingine kwa seneti na kuja kwa county government, alafu akishirikiana na gavana ile kidogo kidogo 15% na ile 85% ndio inafanya kukarabatiwa na kuwekwa recommendation kwa National Assembly. Kwa uma itu naenda kwa sio nimeana hata meombunga mukono ilango asiate onde alama naye ndiye kutulia ndumbe wa Ruto onembwa ni kebela kyo kanga ngima ikakenengwa. Ni wangapi wanasema hivyo? Ni wangapi wanasema hivyo? Hakuna hiyo itawezekana, hakuna mchezo. Inyu mbaitwe mukuona yune siwa nevewe sawa.
Mbele iko sawa. Ethwa kwĩ ĩvinda mbaĩ ĩno yesa ũsumbĩka Kenya nĩyo ĩĩ. Mbaitũ mũkwenda tũvĩtĩsye vau? Ala makwasya tũivĩtĩsye vau kwoko yũlũ. Asante sana Mheshimiwa Kamene, just tusikie sauti ya gavana akamilishe. Patia Mheshimiwa Kamene aseme.